22 nikaona ni vyema nirudishe enzi za mababu, nikaanzisha Mtomolo, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 9 pale Ndalamba. Lakini mwaka huu kuona sisi tukaona kuwatendea haki watu wa bondeni, kwa sababu kuna wazee, kuna walemavu, kuna watoto wadogo wasiojiweza kupanda milima kwenda Ndalamba. Tukaanzisha kitu kinachoitwa Pemba. Na Mpemba kwa Kinyamwanga tafsiri yake ni baraka. Kwa hiyo sikukuu ya leo ni sikukuu ya baraka kwa Kiswahili. Kwa Kinyamwanga Pemba. Tutaombea kilimo chetu, mifugo yetu, wanyama wetu, lakini maisha yetu kwa ujumla. Basi leo tunasherehekea hapa Nkala, na vikao ndivyo vilivyopitisha, kwa sababu ukiangalia jiografia ya eneo hili, Nkala ni junction. Watu kutoka Chilulumo, Chuo, Kaonga, lakini watu kutoka Msangano, Chindi, watu kutoka Mlomba, Chitete, Tindingoma, unakuta hapa ni kama center fulani hivi. Kupitia matamasha haya haya tunafahamiana na viongozi wa serikali. Nina imani mimi mwenyewe hapa mkuu wangu wa wilaya yangu ya Momba leo ndo kwanza tunafahamiana kupitia kwenye tamasha hili. Kwa hiyo tamasha linatufahamisha, linatufanya tukutane. Na ninyi wenyewe wananchi leo wengine ndipo mnapomfahamu mkuu wetu wa wilaya kupitia tamasha hili. Kwa hiyo mtajifunza kwamba sherehe ina umaana mkubwa. Sherehe hizi hizi zitamfanya mheshimiwa mkuu wa wilaya kutoa tamko aidha kuwaelezea umma baadhi ya mambo fulani ya kiserikali, kwa sababu amewakuta hapa, ataeleza mambo ya kiserikali. Kwa hiyo mtakuwa mmefaidika kupitia mhadhara huu.
Jambo lolote mimi likiwa la chifu, nitakapokuwa na support, najua nina support ya ajenda za CCM, ajenda za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye kuleta amani kuanzia kwa ngazi ya kienyeji ambayo ni ulinzi, lakini baraza la usuluhishi la kienyeji, kwani Chama cha Mapinduzi kinahubiri amani. Nikiwaangalia nyie wote ndugu zangu, tukipima DNA nyie wote ni ndugu, ni ndugu mnaokaribiana. Kwa hiyo naomba niseme tu kwa nafasi hii, chief, na kuomba baba yangu, ndugu zangu wana Nkala, wana Chitete, wana bonde hili, msigawanywe na imani yoyote ya maslahi binafsi ya watu binafsi. Mwaka 85 wakati baba wa taifa anaondoka madarakani, kulifanyika mkutano hapa, mimi nikiwa mdogo kabisa, ilikuwa inapigwa kura ya ndio. Hapa kulikuwa kuna wimbo mmoja wa Kinyamwanga, CCM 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 pambalama. Naikumbuka hiyo akina mama, naitarajia muicheze leo. Wakati wa baba wa taifa ilipigwa hapa. Huu mti mimi sasa hivi na miaka 44 umeshuhudia mambo mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Hiki ndicho kitakuwa kitovu cha mabadiliko ya maeneo haya ya kwetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siku nyingine ukiwa na mkutano wako wewe ulete hapa. Kuna vitu vingi wazee wameviweka hapa. Napenda niseme mawili machache. Mimi kama kiongozi wa CCM, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa huu wa Songwe, nimepata pia nafasi nisemee chama changu cha Mapinduzi kwa mkoa wetu wa Songwe. Machifu mlipata nafasi ya kufika Ikulu, lakini naomba kwa nafasi zenu muendelee kuambia Watanzania ukweli. Nchi yetu imeshapiga hatua mpaka sasa hapa tulipo. Ndege zote zinazoruka angani ni za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali iliyoundwa na Chama cha Mapinduzi. Leo hii wewe ukitaka kwenda popote Dodoma wapi, ni hela yako tu, na ndege zipo masaa 24. Lakini serikali yetu imefika mbali zaidi, imeleta treni la umeme. Bahati nzuri chifu umelipanda. Ilikuwa kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam masaa 9 mpaka 12. Sasa hivi Unaenda kwa masaa 3.5. Jamani, si maendeleo hayo? Si maendeleo hayo? Sasa wazazi tuendelee kuwasomesha watoto kwa sababu sasa hivi ajira kwenye mashirika ya serikali zimeongezeka. Zinahitaji watoto wasomi wanaoweza kuendana na kasi ya teknolojia. Ndio maana kuna shule ambayo mimi ni mwenyekiti wa bodi ya hiyo shule, niliona hapana, shule yangu anayoisimamia mimi at least ianze kutoa wafanyakazi wenye uzoefu wa kompyuta toka wakiwa wadogo. Shule ya Kamsamba Sekondari, ile ni shule ambayo iko chini yangu. Nitaendelea kufanya hivi kwa sababu nina wivu wa kuona kule tulikopita sisi hakufai. Yote nataka niyaingize kwenye hii jamii, tufanye transformation. Mimi nimeshuhudia mabadiliko ya kihali ya hewa katika maeneo haya na naweza nikayaandikia research na nikayapa majibu. Bonde hili kuanzia Msangano mpaka Mkulwe kuna mabadiliko makubwa sana yametokea. Naomba nikuasaini chifu, lakini muombe kaka yangu mkuu wa wilaya tuanzishe kampeni ya kila nyumba ipande mti mmoja. Tukianzisha kampeni ya kila nyumba ipande mti mmoja, tutarudisha hali ya hewa ya mazingira haya, lakini tupande miti yenye tija.
Sherehe hizi zinaonesha jinsi gani mila na desturi zilivyo muhimu kuzifuata. Hivyo wito wangu kwenu ni kufuata mila na desturi za Kitanzania. Na Kinyamwanga,
Mila za Kinyamwanga ya
ni sehemu mila na desturi za Kitanzania na za Afrika kwa jumla.
Kiafrika
Tusidharau mila zetu, kwa sababu mila zetu ni muhimu katika kutujengea utamaduni wetu, lakini kutupa utengamano na maelewano. Baba Chifu amezungumza mengi, nisingependa kuyarudia aliyozungumza, kwa sababu chifu akiongea
siwezi kuyatengua tena. Hivyo
ninawapa hamasa mfuate mila za desturi za Kinyamwanga.
na Amezieleza
kiufasaha, mzifate mila na desturi. Lingine, mwaheshimu
machifu.
Kama
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano
wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio mkuu, chifu wa Ngaya, anawaheshimu na kuwaita Ikulu.
chifu Mwananchi,
wewe ni nani usiwaheshimu?
Kwa tunaomba
muwaheshimu wa
machifu wetu,
na ofisi yangu muda wote itashirikiana na machifu kutatua za Watanzania, changamoto za wananchi wa Momba.
changamoto
Lakini nitoe wito kwa wananchi.
Amezungumza
Chifu Mwasenga, naomba niweke msisitizo, sitengue aliyosema chifu,
lakini
tupinge ukatili wa kijinsia na ukatili wa watoto. Sasa hivi kumeibuka tabia mbaya miongoni mwa jamii zetu, na ninaomba machifu mzikemee na nyinyi katika jamii zetu. Watoto wamekuwa wakibakwa, wakilawitiwa katika jamii zetu. Ninaomba mzikemee na msiwafiche hao wahalifu wanaowaharibu watoto wetu, kwa sababu watoto wetu ni taifa la kesho. Tusipowatunza leo, kesho tutakuwa na taifa gani? Vile vile ukatili wa kijinsia, kuwapiga, kuwadhalilisha wanawake, kuwadhalilisha vikongwe kwa imani za kishirikina. Tukemee masuala hayo, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuheshimiwa, na mimi nitakuwa mkali sana katika swala hilo.
na sheria itachukua mkondo wake. Tushirikiane, namba yangu mnayo, tuwasiliane, tutatue, msinung'unike wala msiafiche matendo hayo.
Mnayo mtu anayenyanyaswa,
Nitoe wito kwa ambao wanawapa mimba watoto, wanawazuia watoto wasiende shule, wanaowaozesha watoto kabla ya umri, wanawaachisha shule kwa sababu ya kuwaozesha.
nitoe wito kwa wale ambao
Mfano mzuri mmeuona kijana wetu alivyosimama hapa na ameeleza jinsi gani alivyopambana kwa sababu ya elimu, na leo tunajivunia na anawasaidia. Hivyo tuwape watoto nafasi ya kusoma. Vijana, msiwaharibu watoto, waache watoto wa kike wasome. Hivyo nitakuwa mkali sana kuhakikisha watoto wanakwenda shule, watoto wenye umri wa kwenda shule, lakini kwa wale wote ambao watakaowapa mimba watoto tutawashughulikia, na sheria ni kali mno. Kwa hiyo viongozi wa kimila mtusaidie kuwafichua watu wote ambao wanawachezea watoto wetu na kuwafanya wasiende shule. Lakini amelizungumza vile vile Chifu Mwasenga swala la utunzaji wa mazingira. Mazingira yetu yanaharibika, na vile vile mdau wetu amezungumza, ametoa wito wa kupanda miti. Sisi tunalichukua na tutashirikiana tupande miti. Tutaanza kampeni ya kupanda miti. Hata ujumbe wa mwenge wetu wa uhuru mwaka 2024 unasema tutunze mazingira. Hivyo tutashirikiana kupanda miti, lakini nitoe wito na katazo la watu tabia ya kuchoma misitu. Misitu yetu inachomwa moto, na nikiuliza naambiwa kuna watu wanawinda panya. Kweli wanachoma msitu kwa sababu ya panya. Athari zake ni za vizazi na vizazi na vizazi. Ukiangalia usiku milima yetu inawaka moto. Machifu tushirikiane, tukemee, na tutaanza msako kwa wale ambao wanachoma na tutawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
moto.